Karibu sana katika sehemu hii ya 27 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Youngson Alumed, anayepatikana kwa simu nambari 0715 48 81 90, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Sehemu ya 26, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo baada ya yule binti kuletwa nyumbani, Amina nilistaajabu kuona namfahamu yule binti. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana sana katika sehemu hii ya 27. Juli, ilikuwa ni sauti ya Amina akimuita yule binti ambaye nilimpatia pesa mchana, alivyonisimulia kuhusu maisha yake ambayo alikuwa anaishi kule alikokuwa anafanya kazi. Nilimuita vile Amina, dakika walionekana kufahamiana. Amina, huyu mtoto namfahamu? Nilimuuliza swali Amina. Nilimuuliza swali Amina. Hata sijui kama namfananisha, lakini sio yeye. Alikuwa anazungumza kwa kukatisha maneno yake hadi nikashindwa kabisa kumuelewa vizuri. Nilishindwa kumuelewa vizuri. Yule binti naye aliondoka pale sebuleni na kisha kuanza kuelekea jikoni, na sikutaka kabisa nimuulize wapi anaenda. Nikabaki tu na Amina pale sebuleni. Macho yake yalionekana kwamba yuko katika sintofahamu, nami baada ya kumgundua sikutaka kabisa nimuulize maswali mengi juu ya yule binti. Ilikuwa tayari ni usiku, kwa hivyo basi ikabidi niandae chakula ili tuweze kula na kulala. Niliandaa chakula na kisha tukaanza kula, lakini hali ya Amina ilionekana kutokuwa vizuri kabisa. Moyo wangu uligoma kabisa kumuuliza, uligoma kabisa kumuuliza. Baada ya kufika tu yule binti Amina alionekana kubadilika kabisa, lakini mimi sikutaka kabisa kumuuliza. Nikakumbuka kwamba binti yule aliingia jikoni, kwa hivyo basi ikabidi niende ili tu nikamwangalie, kwa sababu palipita muda sana bila kusikia sauti yoyote ile ndani kule jikoni. Ikabidi niende jikoni. Nilitembea kuelekea jikoni, lakini taa za kule jikoni zilikuwa zimezima. Nikaamua kurudi na kuchukua mshumaa, kwani niligundua kwamba tatizo kubwa lilikuwa ni umeme. Nilichukua mshumaa na kisha nikarudi na kisha nikaukaribia mlango wa jikoni, na muda huo ulikuwa umefunguka, kwa hiyo ukanipa matumaini kwamba yule binti alikuwa ndani. Nilipoingia nilishangaa sana kuona mwili wangu ukiwa umekufa ganzi, yani nikahisi kama mtu alikuwa ananifuata nyuma, na ghafla niligeuka, lakini cha ajabu sikumuona mtu yoyote kabisa aliyekuwa ananifuata. Sikumuona mtu yoyote kabisa aliyekuwa ananifuata. Niliona kama ni mawazo yangu tu, kwa hivyo nikaanza kumulika vizuri kwa ule mshumaa. Niliendelea kumulika pale jikoni. Juli, nilimuita yule binti lakini sikupata kabisa jibu lolote. Nilimuita lakini hakuitika. Nikamuita tena kwa mara ya pili lakini bado hakuweza kabisa kuitika. Nikajaribu kuangalia kwa umakini sana ndani ya kile chumba, lakini sikuweza kabisa kumwona yule binti. Kichwani mwangu nikaanza kujiuliza maswali mengi sana. Nikaanza kujiuliza maswali. Kichwani nikaanza kujiuliza maswali. Kwanza milango ya vyumba vyote ilikuwa imefungwa, kwa hivyo asingeweza kabisa kuingia, na mlango pekee ambao ulikuwa ni wazi ulikuwa ni ule wa jikoni, lakini cha ajabu sikuweza kabisa kumuona yule binti. Nilikuwa sijaweza kumuona. Sikutaka kabisa niumize kichwa juu ya hilo. Kwa hivyo basi ikabidi nirudi sebuleni pale ilipokuwa amekaa Amina. Nikarudi pale sebuleni. Dada hawa vipi? Safi. Sikutaka nimwambie kabisa kuhusu jambo lile. Nikakaa chini, lakini nikiwa nashindwa kabisa wapi alipokuwa yule binti. Nilikuwa nashindwa kujua wapi alipokwenda yule binti. Nikanawa mikono na kisha kuanza kula chakula, na kila nilipokuwa nakula ndipo nilipokuwa na hofu kubwa sana, na kwa upande wa Amina naye alionekana kukosa kabisa furaha. Nilikuwa na hofu sana juu ya yule binti, na Amina naye toka ameingia yule binti alikuwa na hofu mno. Alikuwa na hofu sana Amina. Alikuwa na hofu sana. Hatukuweza kabisa kuzungumzia swala lolote zaidi ya kimya kilichotutawala sisi sote wawili tukiwa tunakula.
Ghafla tukaanza kusikia sauti ya mtoto wa kike. Tulianza kusikia sauti ya mtoto wa kike akiwa analalamika, "Mama." Sauti ile ikatufanya mimi na Amina kusimama kwa woga sana. Amina akanisogelea karibu yangu na kisha kunishika kwenye mabega, na sauti iliyokuwa inasikika ilikuwa ni sauti kama yule binti. Kama kawaida yangu, kwa ujasiri niliokuwa nao, nikaamua kuzima taa zote za ndani, na baada ya kuzima taa zote giza likatawala, na hapo nikaona mwanga kwenye kile chumba cha jikoni. Niliona chumba cha jikoni kuna mwanga. Niliona chumba cha jikoni kuna mwanga. Ulikuwa ni mwanga wa ajabu sana ambao mimi na Amina tulishindwa kabisa kabisa kugundua kama ulikuwa ni mwanga wa taa za umeme au la. Tulishindwa kabisa kugundua. Ikabidi nimwambie Amina kae pale sebuleni nami niende kule jikoni ili nikaone kwamba kuna nini. Ikabidi nimwambie Amina kae pale pale sebuleni nami niende kule jikoni ili nikajionee kwamba kuna nini. Nilijua kwamba huenda nitakutana na kitu cha ajabu. Kwa hivyo basi nikachukua chuma kikubwa ili chochote kitakachoweza kujitokeza basi nitakuwa tayari kupambana nacho. Nilichukua silaha ya kujikinga. Nilianza kuenda tena kule jikoni, lakini nilikuwa makini sana. Nikafungua mlango na kuingia, lakini cha ajabu ule mwanga ukapotea na kilichobaki ilikuwa ni giza tu. Kulikuwa giza tu kule jikoni. Ule mwanga uliweza kupotea na giza tu ndilo lilikuwa limebaki. Nilichokifanya mimi kwa muda ule, nikafunga mlango wa kile chumba na kisha kuwasha taa kwa kutumia simu yangu. Na baada ya kuwasha, kwa kweli sikujua kabisa nini kilitokea, lakini nikashangaa tu kuona simu yangu ikiwa inaanguka chini. Nilishangaa tu kuona simu yangu inaanguka chini. Sikujua kabisa kabisa nini ambacho kilitokea. Sikujua kabisa nini ambacho kilitokea. Na hapo nikashtuka, nikataka kuichukua simu yangu, lakini nikauona mkono tu bila mwili ukiwa unachukua ile simu. Nikaona mkono tu. Niliona mkono tu ukiwa unachukua ile simu, nikarusha kile chuma hewani. Na hapo ndipo nikashangaa taa za umeme ziko zinawaka. Nilichokuwa nimekiona zilikuwa ni damu nyingi sana zilizokuwa zimetapakaa ndani ya kile chumba. Zilikuwa ni damu tu zimetapakaa mle jikoni. Niliona damu tu mle katika chumba kile. Tayari nilikuwa nimefanya mauaji, lakini sikuweza kabisa kutambua ni nani nilikuwa nimempiga, na sikujua kabisa ni nani mwenye zile damu. Nilikuwa sijui kabisa. Nilikuwa sijui kabisa ni nani alikuwa amefikiwa na kile chuma. Nikajaribu kuangalia, lakini sikuona kabisa mwili wa binadamu wala kiumbe chochote kile, lakini damu nyingi sana ndizo zilikuwa zinaonekana. Ni damu tu nyingi ndizo zilizokuwa zinaonekana. Moyoni mwangu nikaanza kuhofia hata nikishindwa kabisa nini nitakwenda kumwambia Amina. Nilishindwa kabisa kuelewa. Nilishindwa kabisa kuelewa nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa kuogopa ushahidi, nilitoka ndani ya kile chumba na kufunga vizuri ili mtu yoyote asiweze kuingia. Na baada ya kufunga mlango nikaona damu zikiwa zinaonekana chini ya mlango, na hapo ndipo ingekuwa rahisi sana kwa mtu kuziona zile damu na kunitia mashakani. Nikachukua cha kupigia deki na kisha kuanza kuzikusanya zile damu ambazo zilikuwa ni nyingi sana na kuziweka pamoja. Zoezi hilo nilifanikiwa kulifanya, na ndipo nilipofunga mlango, na muda wote ule Amina alikuwa sebuleni na sikujua kabisa hata hali yake ilikuwaje, na wala sikuwa nasikia sauti yake. Muda wote ule wakati mimi niko jikoni, Amina alikuwa sebuleni. Nguo zangu pamoja na mikononi nilikuwa na matoni ya damu. Kwa hivyo basi ikanibidi niingie chumbani mwangu kwa ajili ya kujisafisha. Nikaenda chumbani kwa ajili ya kujisafisha, na baada ya kujisafisha na kuwa safi, ndipo nilipoamua kwenda sebuleni pale nilipokuwa nimemwacha Amina. Nilienda pale sebuleni nilipokuwa nimemwacha Amina. Dada hawa, mbona unaonekana kama una hema sana? Aliniuliza Amina. Basi tu nilikuwa nasafisha chooni huko, nilimjibu vile kwa kifupi. Lakini kwani ile sauti ni nani alikuwa analia? Amina alizidi kuniuliza. Hata mimi ile sauti sikuelewa kabisa Amina. Sasa na yule binti yuko wapi? Mbona aliingia huko huko ulikotokea wewe? Amina alizidi kuniuliza maswali hadi nikabaki kuchanganyikiwa kabisa. Amina alikuwa anazidi kuniuliza maswali. Amina, kama wewe ambavyo ulivyoelewi na mimi ndivyo hivyo hivyo sielewi. Nilimjibu vile na nikawa nimebadilika usoni. Sawa dada, lakini wakati unaingia ulibeba chuma, na kile chuma kiko wapi?
Akaniuliza tena, napo nikamkazia tu macho kwa jinsi nilivyokuwa nimekasirika. Nilimkazia tu macho kwa jinsi nilivyokuwa nimekasirika. Alibaki ananitazama tu. Nikaanza kujifikiria ni kwa nini niliwaruhusu kuwapokea wale watu wawili. Nikaanza kufikiria ni kwa nini niliwaruhusu wale watu kuwapokea. Niliona kama ni watu waliokuwa wametumwa na shetani. Kwanza ni Amina, lakini pili ni yule binti. Hakika walionekana kama ni watu ambao walikuwa wanafahamiana, na nikawa najiuliza endapo Amina akigundua kwamba kule chumbani kuna damu, basi atanihisi kama nimefanya mauaji juu ya yule binti, kwa sababu mpaka muda ule hakuweza kabisa kuonekana yule binti, hakuweza kabisa kuonekana. Nilijua atanihisi kwamba nimefanya mauaji, na nikiwa nawaza yote yale, nilishangaa sana Amina akiwa anatupia macho kwenye kile chumba ambacho kulikuwa na damu. Alizidi kushangaa na mwishowe akaanza kutokwa na machozi. Amina alizidi kushangaa kile chumba na mwishowe akaanza kulia. Nikamtazama nami ikabidi nitupe macho yangu kuelekea kule likokuwa naangalia. Ikabidi nami nianze kutazama kule alikokuwa naangalia Amina. Hakika sikujua kabisa ni nini nikifanye. Ilikuwa ni baada ya kuona zile damu zikiwa zinakuja pale tulipokuwa tumesimama. Zile damu zilikuwa zinatoka jikoni zinakuja sebuleni, na huo ndio ulikuwa ni ushahidi tosha kwamba nimemuua yule binti aliyekuwa anafahamika kwa jina la Juli. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 27 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 28 ndani ya Najuta Kuolewa.